Ni siku ya ngapi umetumia dawa?
Siku ya
Halo.
sita.
Naam. Salamu dadangu, nitakupigia, ngoja na kazi kidogo, nilikuwa nakutafuta na mimi.
Hii kama siku ya saba hii, kama sikosea.
Ya saba. Hii tatizo umekaa nalo muda gani? Miaka mingapi yani?
Kwanza nilipima 2007.
Saba.
Ndio kugundua kwamba nimeathirika. Masili zangu zilikuwa ziko chini, which means labda kama ni kupata labda tayari nimepata muda wa nyuma zaidi. Sasa sikumbuki exactly, siwezi kujua exactly ilikuwa lini. Lakini nilipogundua vile ndo nikaanza dawa.
Naomba nikuulize maswali mawili tu.
Sawa,
Kama utakuwa huna majibu nayo basi itakuwa vizuri. Kama utakuwa nayo basi naomba unijibu.
nitajibu.
Tokea uanze kula dawa hadi leo unakutana, yani tokea uanze kula dawa hizi za wenzetu hadi pale unasema ngoja nikaende kwa Msigwa,
Ndio,
una taarifa yoyote ya afya yako ambayo unaweza mtu akikwambia unaweza ukamjibu?
ndio,
Kama taarifa ipi ambayo mimi unaweza ukanijibu?
sababu huwa na-attend clinic, na kila kuattend clinic huwa naambiwa taarifa zangu na huwa ninapima na wanapatia majibu yake.
Kwa mfano?
Kwa mfano CD4 zangu wanasema kwamba okay, nini maambukizi wanasema kwamba yako below readable, yani hasomeki, lakini yako chini. Ila
Sasa twende taratibu. Mimi nipe hesabu ya mwaka mmoja tu, usinipe hesabu ya miaka mingi.
ndio,
Mwaka ambao unakumbuka kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka, virusi wako walikuwa wanacheza vipi, CD4 zako zilikuwa zinacheza vipi na mengineyo yalikuwaje kwa mwaka mmoja tu.
ndio, ndio. Aha, bahati mbaya mimi unapotibiwa kule CDC hawakwambii viral load yako, wao wanakuambia tu kwamba
Sasa tunaamini vipi kama una ripoti sahihi ya kumpa mtu mwingine? Kwa mfano nikihitaji ripoti yako ya mwaka mmoja naipata wapi? Au wewe mwenyewe
nitakupa faili langu liko kule, nitakupa namba yangu ya faili.
unalo faili? No.
Of course uruhusiwi kuondoka na faili lako.
Kopi.
Ah, no, hatoi. Lakini ripoti zangu zote ziko kwenye faili, na namba ya faili langu ninalo.
Kwa maana hiyo hauna ripoti yako
Sina ripoti ambayo ni ya kimaandishi,
ya kimaandishi, ila ya kimaneno unayo.
ya kimaneno ninayo.
Hata kama kimaandishi imekosekana, ya kimaneno kwa mwaka mmoja ndani ya miezi 6 CD4 zilikuwa kiasi gani?
Ndio.
Ndani ya miezi 6 viral load ilikuwa kiasi gani?
Aha, sasa kwa bahati mbaya, yani zamani walikuwa wanakuambia kabisa kwamba CD4 zako ziko so much, lakini muda of recent huwa hakuambiwa, wanakuambia tu kwamba kwa mfano kwa mimi nimepima muda kama zaidi ya miaka 4 hivi, na kila wakati naambiwa kwamba maambukizi yako yako chini ya kiwango fulani, kwa hiyo wanasema kwamba hayaonekani. Lakini sasa ukimwambia labda CD4 zangu zikoje, hiyo wanasema kwamba CD4 huwa hawaja huwa sijui hawapimi CD4 au vipi, eti sijui. Na zamani walikuwa kwamba CD4 zako ziko kadhaa, 700, 800.
Hauna taarifa ya afya yako. Kwa hiyo la msingi mimi ningekushauri private, kama Mungu atakujalia riski ungeenda ukapima angalau ukajua afya yako inakwenda vipi.
Ndio.
Lakini ya serikali nafikiri kwako itakuwa hauna. Kuna lugha nazisikia Unaendelea vizuri, virus haionekani, lakini unaendelea vizuri maana yake nini? Kwa sababu damu ya muhusika inatakiwa kuangaliwa na itoe majibu.
Ndio.
Sasa mimi nikisema, nikiambiwa ripoti ya mgonjwa wako iko wapi, sina pa kuionyesha. Si nitasema tu mgonjwa wangu amependeza, mgonjwa wangu amefanya, watanishangaa. Sasa ni vizuri kama Mungu anakujalia kupata riski kidogo, hebu nenda kwenye hospitali zingine tujaribu kuona ule uhalisia.
Sawa.
Swali la mwisho, maana nisema maswali mawili tu nikuulize. Kama unalo la kuniuliza sawa, lakini mawili tu.
Ndio.
Nipe tofauti ya dawa ulizokuwa unakula miaka mirefu, miaka mingi, na nipe tofauti dawa ulizokula siku 7. Yaani ukiangalia bwana, mimi kila siku na meza karanga kwa muda wa miaka kadhaa, mwili wangu, kwa sababu mwili wako unaujua wewe.
Unajua
Na siku 7 za dawa za T.R.Msigwa, mwili wako wewe ndio unajibu. Tafadhali.
yote nikwambia ukweli. Mimi sijaona kitu ambacho na kwa sababu mimi nategemea kama nilikuwa na kitu ni vipimo. Kwa sababu kabla ya awali, kabla ya kutumia hizi dawa nilikuwa sina kitu ambacho kinaniuma apart na huu ugonjwa nilionao.
Kinakusumbua.
Na mimi nikawa na maintain kwa kutumia hizi dawa. Kwa hiyo nilipotumia hizi dawa za kwako, nachoamini mimi ni kwamba effective yake ni uponyaji wangu. Kwa sababu sina mahali ambapo nilikuwa naumwa na sasa hapaumwi.
Unaumwa sasa hapaumi.
Yes.
Ili uwe positive unatakiwa una mistari mingapi? Ili uwe positive unatakiwa una mistari mingapi?
Nadhani miwili, sina kumbukumbu nzuri sana mpaka nilikuwa nilipima mara kupima hii nilipima toka kupima mwanzo kabisa detect.
Ilikuwa miwili. Hebu inuka utizame hichi kipimo.
Mstari iko wapi? Sababu sikuja na miwani, labda tu unielekeze.
Hapa. Ona mwenyewe. Yaani kwa shetoshi.
Naona mmoja.
Mmoja. Mmoja anaitwaje?
Hapana, hilo haya masomo hatukujafikia, hatuja
Lakini umesema ukiwa positive mistari miwili. Sasa huko mmoja inakuwa ni vipi maana yake?
si, dokta sijajua kwa sababu mimi waliponiambia kwa wakati nilipima kwa kuna toglo ile 2007, sema ukiona mstari mimi bwana ni kwamba you are positive. Sasa whether mmoja inakuwa ni nini hiyo siku sijajua. Na mimi nimekuta ni mtu kutumia dawa tu. Dawa unapoenda kupima sasa, bahati unapoenda kupima sehemu zote, napima kwa njia ya sindano. Na kwenye vituo alafu ananiambia. Lakini kipimo kama hiki sijawahi kufanya. Nilifanya mara moja tu 2007.
Okay. Sasa nisikilize na mimi dakika kama 3 hivi.
Sawa.
Kipimo kinasoma negative. Lakini utakuwa kwa uangalizi wangu ndani ya miezi 3.
Ndio.
Sasa badala ya kupima kila wiki tutapima kila mwezi. Ikiwa kila mwezi nasoma hivi, nasoma hivi, nasoma hivi, basi kazi yangu itakuwa imeisha kwako. Lakini damu yako bado haijasafika sana jinsi nilivyokuwa naona inavyotembea. Bado haijasafika sana. Lakini kwa hapa ulipofika, isingefika kwa dawa nyingine yoyote.
Kwa hiyo cha msingi ni kuzingatia kuitumia hiyo dawa kweli mpaka umalize dozi moja iliyobakia.
Ile iliyobakia.
Yaani jitahidi na mihangaiko, lakini uitumie uimalize. Baada ya hapo tutashifti kwenye siku moja moja, badala ya kutumia kama mgonjwa tutatumia mara moja kwa siku. Tunaangalia, je, ndani ya miezi mitatu tatizo litakuwepo ama litakuwa halipo.
Sawa.
Period hiyo ikiisha, mimi nawe mkataba wangu utakuwa umeisha.
Imeisha.
Angalizo. Nakupa angalizo na sababu.
Ndio.
Sababu yenyewe ni hii. Kwa tafiti yangu mimi, pima kwenye kipimo kinachoonesha tarehe zake zote ziko sawa.
Sijakuelewa.
Ni hivi, unapoenda dukani kununua labda kitu cha kula, si kunakuwa na muda wake wa kuharibika pale, expiry date wanaita.
Ndio. Ndio, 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 ndio.
Sasa kwa mfano ikiwa na expiry date tatu tofauti, itakuwa ni hiyo hiyo au itakuwa ni nyingine? Itakuwa iko sawa au itakuwa haiko sawa?
Expiry date.
Zikiwa tofauti kwenye kitu kimoja, zikiwa na expiry date tatu, itakuwa ni kitu kimoja au
Itakuwa ni vitu ambavyo havieleweki.
havieleweki? Aha, fine. Basi pima kwenye kitu ambacho expiry date yake iko moja.
Kama vipi?
Kazi ipo. Kwa mfano kipimo namba 1 kiwe na tarehe yake, kipimo namba 2 kiwe na tarehe yake, kipimo namba 3 kiwe na tarehe yake, namba 4 kiwe na tarehe yake, itakuwa sio kipimo sahihi.
Sawa.
Kipimo sahihi, kipimo kina tarehe yake, yaani maji, kipimo, boksi, pamba yake, tarehe yake iwe moja.
Moja.
Hicho ni kipimo sahihi.
Sawa.
Kikiwa tofauti, hicho sio sahihi. Sio kama naeleweka vizuri.
Nimekuelewa.
Basi mimi nafikiri cha msingi, huko unaposafiri utachukua muda gani? Huko unaposafiri
Narudi tarehe 25 mwezi huu.
25. Okay.
Kwa 26 nitakuwa mjini.
Utakuwa mjini.
Of course nitafika 25 usiku, lakini from 26 niko napatikana.
Basi tuombe Mungu tutakapokutana tena tuwe tuna siku 30, 29 tukutane kwa niaba ya kutimiza.
Ndio.
Yaani tuanze kuhesabu leo tarehe 1, 2, 3 mpaka tufike 29, 30 ndio tupime tena pamoja. Kama una swali niulize, kama hakuna basi tu.
Nitakuuliza. Tena univumilie.
Haya, niulize. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo kuanzia leo nihesabu siku 29. Ndio nije, ndio tuwasiliane.
Tukutane tupime.
Lakini kabla hapo umeniambia niende kwa hospitali ya uhakika nikapime viral load na tuseme nikapime yani hali yangu halisi ambayo wanaweza hata wakanifanyia printing. Nikishapata ile nifanyeje? Nikutumie au nibaki nayo?
Mimi binafsi na sikushangai au sishangai, ni kama sisi wa Afrika tuna laana hivi fulani, kwa sababu mtu mzima kama wewe unaambiwa faili lako tunalo sisi, wakati wewe ni mgonjwa. Wewe ndio unatakiwa uone maendeleo ya afya yako. Je, dawa ninazokula zina faida au hazina faida? Lakini wagonjwa 99% wote faili lao limeshikwa na mtu mwingine. Yeye anaambiwa unaendelea vizuri au uendelee vizuri tukurudishie dawa. Sasa hili ni kosa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mimi nilikuchukua kweli ukiwa hauna virus, sina ushahidi huo. Je, nilikuchukua CD4 zako zilikuwa ngapi? Sina ushahidi huo. Damu yako ilikuwa kiasi gani? Sina ushahidi huo. Ini lako lilikuwa vipi? Sina ushahidi huo.
Figo ilikuwa vipi?
Ndio.
Sina ushahidi huo. Uzito? Sina ushahidi huo. Mafuta? Sina ushahidi huo. Yaani sina ripoti yoyote inayothibitisha nilikutoa sehemu A nikakupeleka sehemu B. Sina evidence. Sawa. Evidence inayo moja tu, wewe unasema ulikuwa positive. Na evidence ya sasa hivi 8 dakika 15 unasoma negative. Sawa. Lakini kwa ripoti za wenzetu wanaosema umeenda shule, wanataka kuangalia mgonjwa alikuwa na uzito gani, mgonjwa alikuwa na damu kiasi gani, mgonjwa ini lake lilikuwa vipi, figo. Yaani hizi ripoti zote wao wanazihitaji kabla ili kuona dawa yako imemsaidia nini mgonjwa huyo. Lakini sasa wagonjwa wote ninawapata mimi plain, hawana chochote. Anakuambia tu nimeambiwa naendelea vizuri. Nimeambiwa virus wako haonekani. Ukimwambia thibitisha au ni hana.
Mm.
Anakuambia faili langu liko hospitali.
Mm.
Na ukimwambia kalete, hakuna.
Sawa.
Hawatoi faili. Sasa najuaje uko hatua hiyo? Ndio maana nikasema ni vizuri ukaenda private.
Ndio. Nitafanya hivyo.
Jamani, mimi naomba mnichukue damu yangu tuangalie, na baadaye nataka kuanzisha hospitali, lakini vifaa ndo nahangaika huko duniani kutafuta vifaa ngumu, ili mgonjwa kabla hajapewa dawa nijue ripoti yake yote kabla, alafu baada ya kutumia dawa tupate ripoti yote.
Ndio.
Tunajua kabisa huyu bwana tulimtoa sehemu A, sasa hivi tumempeleka sehemu B.
Ndio. Sawa.
Niulize swali lingine.
Haha. Ni kweli ulipouliza maswali hayo, ulitegemea majibu niliyokujibu ni hayo. Kwa mfano huko nakotibiwa CDC. Kwa sababu umekutana na wagonjwa wengi na majibu definitely unategemea ni hayo hayo. Labda kama ningejua mimi ningeenda kupima hivyo, alafu nilipokuja wakati ule nikwambia ni hii, basi labda na yaani ingekuwa ingesoma vizuri zaidi.
Na nimeamini sasa hivi kwa hata ungeenda kupima labda private, lakini huku kwingine kwa wakubwa majibu hakuna. Sasa nimejaribu kutuma watu wengi, majibu hayapo. Sielewi kwa sababu gani, lakini ninavyoamini wakati tunasaidiwa hatukujipanga. Waliotusaidia inaonekana wameondoka, wametuacha, hatukujipanga. Ndio maana nimeanza kusema wakati mwingine sisi ni kama tuna laana fulani hivi, kwa sababu
Safi sana.
wakati tunasaidiwa hatukujipanga ili tujisiendeleze wenyewe. Kwa hiyo sasa wanaotusaidia wameondoka, kwa hiyo hakuna tunacho. Sasa maana kuuliza, huenda mtu akawa anaambiwa bwana faili yako liko ABC, akajiuliza kwa nini, hebu ngoja niende nikapate uhakika sehemu nyingine.
Mm, mm, kweli.
Sasa niliuliza kwa maana hiyo, labda umeenda kutafuta sehemu B kutafuta ripoti yako ili uwe nayo hata ukilala ukiamka useme jamani, mama watoto mifigo liko hivi.
Mimi pale Muhimbili dokta nilikuwa na rafiki yangu. And I think mpaka leo nadhani yupo. Tulikuwa naenda sana kupima pale privately. But ukiniambia kwa nini nilikuja kuacha kwenda pale, wala sina jibu. Ndio sababu unavyozungumzia, mimi akili yangu yote iko Muhimbili kwa yule Msukuma. So nitakwenda, ndio mpaka nafika kwa sababu nasafiri kesho. Hivi nikapima huko mkoani au nisubiri nirudi nikapima kwa huyu bwana? Ndicho nilikuwa nakiwaza bado nikitazama.
Mimi nadhani ungepima Dar es Salaam. Huko mikoani mimi napita sana, sitaki kuyasema ninayoyaona, lakini angalau ungepima dawa unaweza ukawa unapata la kusema.
Basi umeniambia vizuri. Kwa sababu nitarudi after 2 weeks. Na sisi tumekubaliana kwamba tukutane 29 days. And of course hii nayo 14 days iko within. Nadhani ni kitu ambacho nitakuja hapa hapa Muhimbili.
Basi vizuri, tuombe Mungu urudi salama na mfuko uwe vizuri ili uende ukapime.
Ndio. Nitajitahidi sasa hivi vitu kama hivi ni vya kukazania sana mpaka ni vizuri kwa kweli kupata kujua afya yako, na especially kama kuna maneno kama haya ambayo nazidi kuyaona yananipa matumaini. Nikamwambia mimi sasa hivi sasa labda swali lingine kwamba kuna dawa ya kuniongeza.